Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin fala udwana illa ala dhalimin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Tuko katika kueleza shakhsiyatul muslimi, namna anafaa kuwa Muislamu. Muislamu ni mtu sampuli gani? Ukisikia mtu aitwa Muislamu ni mtu anafaa kuwa namna gani, au Muislamu anakuwaje, anakuwa vipi? Sasa kipindi cha leo tunaeleza almuslimu ma mujtamaihi, Muislamu na mujtamai wake na watu wote, kuishi na watu wote, akiwa ni Muislamu, akiwa si Muislamu, akiwa ni Mkristo, akiwa ni Myahudi, ikiwa ni mtu hana dini yoyote, Uislamu inakuamrisha mtu kama yule unafaa kukaa naye vipi. Sio Uislamu umembagua Muislamu. Akiwa yeye ni Muislamu hafai kukaa vizuri na yule asiokuwa Muislamu kwa sababu hajawa Muislamu. Wewe ni neema Mungu amekupa, umebahatika, Mungu amekujalia wewe ni Muislamu. Yeye pia neema ile hakubahatika kupewa na Mwenyezi Mungu. Ni wewe umuombe Mungu na yeye Mungu amjalie Muislamu kama ulivyokuwa wewe Muislamu. Ndio jambo kubwa na muhimu juu ya binadamu. Uislamu una al-insania kabla tadayuni. Uislamu una ubinadamu kabla kuangalia dini. Uislamu uangalia huyu ni binadamu mwenzangu. Sisi sote watoto Adam, sisi sote watoto Hawa, sisi sote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Muislamu juu ya Waislamu wenzake na Muislamu juu ya sokuwa Waislamu wenzake anafaa kuwa sawa sawa katika mambo haya tutaka kuyataja. Hii ni Muislamu kwa watu wote afaa kuwa vipi? Kwa watu waliokuzunguka afaa kukaa vipi? Muislamu anafaa kuwa mkweli. Usiseme huyu si Muislamu, acha nimdanganye. Kuna akili za watu zinawambia madamu huyu si Muislamu urongo unafaa, madamu huyu si Muislamu kumuibia kwa faa, madamu huyu si Muislamu kumkhini yafaa, madamu huyu si Muislamu kumwongeza bei ya kupita kiasi, sio bei yake ile kitu inafaa, huyu si Muislamu. Uislamu hauko hivyo. Uislamu utakuwa kama tumekuwa sampuli za Mayahudi, kwa sababu walikuwa wakisema wao laisa alaina fil ummiyina sabil. Wewe ukimuibia mtu asokuwa na dini yako, watu ummiyina, hakuna ubaya wote, muhimu usimuibie mwenye dini yako. Uislamu unakwambia la, asokuwa Muislamu usimuibie, asokuwa Muislamu usimnyang'anye, usifanye kazi katika ofisi za watu ambao kwamba si Waislamu ukaanza kufanya khiana ati kwa kuwa si Waislamu. Lazima uwe mwaminifu, lazima uwe mkweli, usiwe na khadaa, usidanganye mtu. Hata kama si Muislamu, awacha tumuuzie huyu si Muislamu, aende akafie mbele huku. Uislamu haukuamrisha umdanganye asiokuwa Muislamu. Uislamu haukukuamrisha umfanyie vitimbi kwa sababu huyu si Muislamu. Uislamu haukukuamrisha ufanye ghushi, umbunje, umnyenge mtu ambaye kwamba asiokuwa Muislamu. Uislamu haukukuamrisha umhusudu mtu ambaye kwamba si Muislamu. Hakuna kuhusudu, sababu hadithi iliyokuja Mtume, la yazalu nasu bikhairin ma lam yatahasadu, watu watabakia katika kheri madamu hawahusudiani. Hata mtu ambaye kwamba si Muislamu hufai wewe kumhusudu, hufai wewe kumdharau kwa sababu yeye si Muislamu, hufai wewe kumdharau. Asokuwa Muislamu wafaa wewe kumnasihi, akiona jambo lake laharibika umlekeze usawa ni upi na uzuri ni upi. Ukimwona amekosea wafaa wewe kumwambia hapa umekosea, usawa wake ni upi. Usimwache kuingia kisimani au kamwacha akaharibikiwa kwa sababu yeye si Muislamu. La, Uislamu unakufanya wewe ni mwenye naswaha. Muislamu anafaa kutekeleza ahadi. Maagano yako umeagana na mtu ambaye kwamba sio kwa Muislamu, mtaonana saa ngapi, ile shughuli yenu mtafanya vipi. Hufai kwenda kinyume wala hufai kukhalifu ile maagizo kwa sababu ati yeye si Muislamu. Muislamu anafaa kukaa vizuri na tabia nzuri na mtu ambaye kwamba asokuwa Muislamu. Watu wameingia katika Uislamu na watu waliathirika na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaweza kuwa Waislamu, si kwa sababu ya vita, ni kwa sababu ya tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukikaa na tabia nzuri na wale ambao kwamba si Waislamu, hiyo ni moja ambayo kwamba itatusaidia sisi watu kukubali kuingia katika Uislamu. Lakini malasafi shadid, Kumekosekana baadhi ya watu kuamiliana vizuri kwa wasiokuwa Waislamu. So uwe rahim kwa wasiokuwa Muislamu, lazima uwe wewe na rahim, uwe na sikitiko, uwe na shafaka, uwe wewe ni karimu. Ukimwona mtu hata si Muislamu ana shida, unaweza kumsaidia, unamsaidia. Ndio Uislamu. Uislamu hujakataza kupewa sadaka mtu ambaye kwamba si Muislamu, bali Uislamu utaona hata katika ile fungu la kupewa zaka, katika ile muallafat qulubuhum, wengine wapewa ni wale watu katika vitabu vya fiqh za kuambia ni yatawaqau islamuhu. Unaweza kumpa ukamuona ikawa kwake ndio dawa, ikaingia ndani ya Uislamu. Mtume aliwapatia watu mali yakajaa majabali mawili, ngamia, mbuzi, kina Safwan ibn Mu'attil, mpaka aliporudi kwao ikawa yeye si Muislamu, ikawa sababu ya kusilimu yeye na kabila lote lile. Akasema inna Muhammadan la yu'ti ataan man la yakhsha al-fakhra, Muhammad yuwatoa kwa namna ambayo kwamba haogopi umaskini. Kwa hivyo hata kule kusaidia, usimbague huyu kwa si Muislamu, usitomsaidia mimi. Msaidie akiwa ni mgonjwa, msaidie akiwa ni maskini, msaidie akiwa ana shida, kwa sababu laenda ikawa sababu ni dawa ya kumlingania. Ukimwambia hunu ndo Uislamu wangu, wengine wamesilimu kwa sababu ya kusaidika na Waislamu. Wewe ni rafiqun binnas, ni rafiki na ni mwenye rafaka na ni mwenye sikitiko na watu wote. Wewe ni mwenye kusikitika na wewe ni mwenye kubashiria, umuhurumie ule mwenzako na umsikitie. Huo ndio Uislamu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuamrisha kukaa na mujitamaa wote, na uwe ni ghafur, uwe ni rahim. Ukikosewa na mtu ambaye kwamba si Muislamu uweze kumsamehe, uwe ni karimu, uwe na uso wa bashasha, uso wa furaha hata kwa mtu asiokuwa Muislamu. Uwe ni mtu mpesi wewe kwa Muislamu asiokuwa mpesi, kwa Muislamu asiokuwa Muislamu uwe wewe ni hafifu dhilli, ni mtu wabebeka, usiwe thakili, usiwe mtu mzito, uwe ni mtu mrahisi. Acha matukano, usimtukane. Na hili pia lakoseka. Mtu akimwona mtu si Muislamu anza kumtukana, wewe kafir, murtadi, utaingia kwenye jahannam wewe. Usimtukane mtu dini yake, usimtukanie mtu mabadi yake. Wewe una nafasi ya kumlingania, Uislamu umekuruhusu, lakini Uislamu hakukuruhusu kutukana wala kumtia katika malipo. Uwe na haya, wala usiingilie katika mambo ambayo kwamba yasokuhusu. Usimsengenye, usimtilie fitina, usimzulie maneno ya urongo kwa sababu yeye si Muislamu. Usijione, usijikue kwa kuwa si Muislamu basi mimi najikua mbele yake. Uwe wewe ni mnyenyekevu hata kwa asokuwa Muislamu. Hunu ndio Uislamu tulioamrishwa, na una mambo mengi Uislamu wataka uelezwe, lakini wakati hauturuhusu. Lakini Muislamu bora, Mtume akwambia khairun nasi anfa'uhum linnas, Muislamu bora ni ule mwenye kuwa na manufaa, watu wanufaika na yeye. Na kinyume chake Muislamu mbaya na Uislamu uliokuwa mbaya ni ule mtu achukua njia ya Uislamu ili kuwadhuru wenzake na kuwanyanyasa wenzake na binadamu wenzake. Mwenyezi Mungu atupambe kwa sifa za Kiislamu na atupambe kwa nyendo za Kiislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.